Mie babako.
Baba.
Mie babako.
Baba,
Sema nakusikia.
utanilipia hela tusheni unilipie?
Sikulipii.
Baba,
Nini?
utanilipia hela tusheni unilipie?
Sikulipii, sinishajibu. Hivi wewe mtoto, kama mimi ningekuwa babako kweli na unaniheshimu, nimekuagizia sehemu kimapenzi. We ni mtoto wa kiume, mtoto wa kiume rafiki yake ni baba yake. Leo hii unaenda kumwambia bwana yake alafu unamleta mpaka hapa nyumbani. We ni mtoto kweli wewe? Sasa sikulipii. Mfate yule bwana yenu akulipie wewe hiyo ada ya tuition. Mfate yule madevu uliomfuata kule kumwambia kwamba demu wake namsumbua. Shetani wewe. Hai, jamaa napiga vichwa kama kondoo. Hii.
Baba, utanilipia hela tusheni unilipie?
Nini? Silipi hela ya tusheni.
Utaki?
Sitaki.
Utaki?
Sitaki ndio.
Basi poa.
Basi poa, baridi barafu. Unanitisha na kitu gani? Hii kantoa kinundu. Kitu gani unachonitisha nacho wewe kunguni wewe? Alafu tena unanifuata eti hutaki. Sitaki. Kamfuate yule yule mwenedemu wake akulipie wewe hela ya tusheni. Wewe unashindwa kuwa upande mmoja na baba yako. Usipokuwa upande mmoja na baba yako utakuwa upande na nani wewe? Watoto wote wa kiume wanafurahia kukaa na baba zao na wanakuwa pamoja na madili ya baba zao. Tunaona kabisa watoto wa viongozi, unaona kiongozi huyu, kiongozi huyu, mwanae anakuja anakuwa mbunge, anakuwa waziri, anapewa cheo, huyu watu wanabebana. Wewe baba yako nakufundisha mitikasi, hutaki kuwa pamoja na baba yako. Maalum wewe. Amfuate yule madevu sasa, mwambie madevu.